Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Palikuwa pana vurugu mechi kweli kweli. Kuna watu naambiwa walikuwa wakamatiki. Mmoja alikuwa anaitwa si Lazaro nakumbuka. Wanakwambia yule akamatiki kabisa, yani yule agusiki. Kwambia ushaona wapi serikali inamuogopa mtu? Hiyo sio serikali. Serikali kabisa iliyokamilika inamuogopa mtu. Ikifikia hatua hiyo manake haitoshi kuwa serikali. Lakini tulikuja hapa tukapata taarifa na tulikamata wote ambao mnasema wanaogopewa na wasiogopewa na tulipeleka mahakamani. Ukifika mahali mwingine anakuambia bwana, unajua huyu ni mwenzetu, nikamwambia angekuwa mwenzetu asingetuibia. Ile biashara ya kizamani unavaa nguo za chama alafu unakwenda kufanya mambo yako ambayo hayana maslahi kwa umma, sio kwa awamu hii ya tano. Tuna uongozi tofauti kabisa. Tuna rais ambaye vision yake ni nchi, ni zaidi ya rangi za vyama na mambo mengine. Tuliwakamata wale watu na tuliwapeleka mahakamani. Lakini leo nimeambiwa pia mnatafuta milioni 30. Lakini yuko diwani hapa mwingine nimemuulizia, naambiwa jaji anaitwa John Endamarariek, sijui ndio kuna kata inaitwa hivyo, si ndio? Anadaiwa milioni 54. Yeye kwa nini yuko huru mpaka leo? RPC mtafuteni huyu kokote alipo. Mtafuteni, mwambieni arudishe hizi hela. Tukipata milioni 54 zake huyu, hiyo 30 unayotafuta leo haina haja tena. Haiwezekani tukamate watu wengine alafu tuache watu wengine, hiyo itakuwa ni double standard. Na kama kuna wengine ambao mmetufucha orodha hapa sijaipata, mkuu wa wilaya itafute yote hiyo, mtupatie, tutakamata wote na tutawapeleka mahakamani. Hawe anatoka chama kinachotawala, hawe anatoka chama cha upinzani. Hii ajenda haina chama. Ndio maana mkileta ajenda wakati mwingine hapa mnashindwa kuzizungumza vizuri kwa sababu wahusika wengine ni nyinyi wenyewe. Na hiyo ni taarifa mpaka mwezi wa 6 mwaka huu 2018, milioni 54. SACCOS yenyewe hii inadaiwa hela nyingi kule TIB. Wako kumbe watu wamekaa huko, wamekaa na hela za watu. Kile kiwanda kizuri kabisa kiko pale, kina mitambo yote, akifanyi kazi kwa sababu ya watu wamekihujumu. Leo nitalala hapa kabla hapajakucha, huyu mtu atafutwe na akamatwe, aidha arudishe hizo fedha, ikishindikana mtatafuta namna bora zaidi ya kufanya, aidha kumpeleka mahakamani au kutafuta dalali aende akaangalia anachodaiwa, ukapige mnada mali zake, tupate hela hizo tukaendeshe kile kiwanda kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wananchi. Maana tusipofanya hivyo tutachezea sana hizi mali za wananchi. Wananchi wanateseka kule, maelfu ya wananchi kwa ajili ya watu, kikundi cha watu wachache tu. Mimi hata leo nikiona madiwani wanaanza kusita kutoa hela, nilikuwa nimekaa nao nikawa nawaambia wakati mwingine they have a point. Kama tayari zilikwenda milioni 501 zikapotea, kwa nini leo wapeleke 30? Na wakati wanapeleka 30 hizi leo, kuna wengine humu wanadaiwa, kwa nini wasirudishe zikaenda kule? Maana akirudisha huyo 54 tunapeleka 30 na change na baki 24, ndio kupunguza mkopo wetu TIB kule.